Kuna njia kuu tatu za kupata kitu kutoka kwa Mungu. Njia ya kwanza ni Mungu kukuchagua au kukupa. Mfano mzuri ni kwa Paulo au Sauli. Hakuwa amewaza kuwa mtumishi wa Mungu, hakuwa amewaza kumwamini Yesu, lakini ilitokea tu kwamba akiwa njiani kwenda kuwafuatilia Wakristo ndipo alipokutana na Yesu na akamwambia yampasayo kufanya kupitia Anania. Na Anania alipokuwa anajaribu kuargue kwa ajenda ya Mungu, Mungu akamwambia huyu ni mtumishi wangu, maana imempasa kuteswa mengi kwa ajili ya jina langu. Kwa hiyo kabla Paulo hajawa na ajenda ya kumtumikia Mungu kupitia Yesu Kristo, Mungu alikuwa na ajenda naye. Kwa hiyo utumishi wa Paulo hakuwa ameuomba, ni Mungu alimchagua. Tunaona kwenye andiko la Yohana anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Kwa ni Mungu anakuchagua. Njia ya pili ya kupata kitu kutoka kwa Mungu ni kiu yako kwa Mungu, ni kuonyesha kiu. Hapa ndipo ambapo tunasema andiko lile kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Maanake kuna vitu Mungu anakupa pale tu unapomwomba, pale tu unapoonyesha moyo wako wa kuvihitaji sana, shauku sana. Andiko hili tunaliona, unaweza ukarejea kwa habari ya Yakobo. Yakobo alipokutana na malaika alimng'ang'ania kwamba sikuachi usiponibariki. Malaika hakumbariki moja kwa moja kwa sababu haikuwa ajenda iliyokuwa imekusudiwa, lakini kwa sababu Yakobo alimng'ang'ania malaika, basi ilibidi apewe alichokitaka. Akamwambia, wewe unaitwa nani? Yakobo. Akamwambia, tangu sasa utaitwa Israeli, maana umeshindana na Mungu na umeshinda. Maana kuna vitu ili uvipate lazima ukubali kuingia kwenye mashindano na Mungu. Simaanishi ushindane na Mungu, ila ushindane na Mungu kwa kumwonyesha kiu yako. Maandiko anasema yeye aliye na kiu na aje kwangu. Sasa unapoenda kwa Mungu lazima uende ukiwa kweli unaonyesha ya kwamba wewe una kiu na hicho kitu unachokitaka. Kuna watu Mungu amewapa huduma kwa sababu wameomba sana kwa ajili ya huduma, wamefunga sana. Kufunga ni moja ya kumwonyesha Mungu kiu ya kile unachokitaka, kiu ya kile unachokiomba. Kwa Mungu anakupa sio kwa sababu alikuwa amepanga kukupa, bali kwa sababu umeonyesha kiu ya kukupa. Maandiko yanatuonyesha pia hata Daudi alitamani kumjengea Mungu hekalu. Mungu alipoona kiu yake, pamoja na kwamba hakumjengea, lakini akatafuta mlango mwingine wa kujengewa kupitia kiu ya Daudi. Na hiyo kiu ikamfungulia mlango. Mungu akamwambia, hakika hatakosa mtu wa kukaa kwenye kiti chako kwa nafasi yako, hata kama wataniudhi uzao wako, lakini hatakosekana hata mmoja. Kwa nini kiu ilifungua mlango kwa Daudi? Maandiko pia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 6 inasema, yeye aliye heri mwenye njaa na kiu ya haki, maana atashibishwa. Kumbe kuna vitu unashiba kutoka kwa Mungu. Kuna vitu Mungu anakushibisha kwa sababu ya kiu uliyoionyesha. Mfano, kuna wakati Mungu hana mpango wa kukupa wewe mke au mume, maana una uwezo wa kuchagua yupi uoe. Maana kuna vitu hata Mungu usipomuhusisha bado utavipata. Kama ambavyo sio kila chakula tunachokipata tunakuwa tumemuhusisha Mungu, ingawa tuna maisha yetu kwa Mungu ndio anaamua kubarikiwa. Lakini kuna vitu usipochukua hatua, mfano Mungu aweze akaja akakulisha, akakuwekea chakula mdomoni, lazima upeleke. Kwa hiyo ukianza maombi ya kwamba Mungu akulishe, mkono wa Mungu kupelekea chakula mdomoni, unaweza ukafa. Chakula kiko pale lakini ukafa. Kwa sababu gani? Kuna vitu Mungu hafanyi, amekupa uwezo wa kuvifanya.
Kwa hata kwa habari ya kuoa, sio wote mnaoona wameoa waliomba kwa Mungu akawapa, na sio wote mnaowaona wanaishi maisha ya amani na furaha kwenye ndoa kwamba walimuomba Mungu serious, bali ni kwa sababu ni jambo ambalo alilitamka kwenye uumbaji kwamba enendeni mkazae mkaongezeke, kuliko kwenye baraka ya uumbaji. Kama ambavyo mtu haombi ili akue, bali anakuwa tu automatic. Kadhalika kuona kuolewa ni jambo ambalo ni la rohoni na mwilini pia. Ni jambo la mwilini, maana yake kwamba liko kwenye uumbaji wa Mungu. Kinachohitaji ukubali kuoa, kuolewa, lakini pia ukubali kuishi na huyo mtu kwa hekima, kwa upendo, kwa ile misingi. Mfano, familia zetu ambazo zimekulia kwenye upagani, waganga, walioaje wakazaa watoto mpaka tumezaliwa sisi wajukuu kutoka kwenye familia za uganga. Nani aliyewapa hao wake? Nani aliyewapa hao waume? Ni kwa sababu iko kwenye uumbaji. Lakini kuna wakati Mungu anakupa mme au mke kwa sababu umemwonyesha kiu. Mfano, umeacha tabia mbaya, umeacha uzinzi, umeacha uasherati, ili tu Mungu akupe mke mwema, mme mwema. Mungu anakupa kwa sababu umeonyesha kiu kwa vitendo. Kwa kuna watu wanasubiri kupewa mke au mme, ila watasubiri sana kama Mungu hajaona kiu yao ikimgusa. Hiyo ni njia ya pili. Njia ya tatu ni pale ambapo watu wanabeba mzigo kwa ajili yako kukuombea kwa Mungu. Mfano, kuna maandiko yanatuambia kwa habari ya yule mtu aliyekuwa amepooza. Maandiko yanasema alipoiona imani ya wale waliombeba huyu mgonjwa, Yesu akamponya mgonjwa wao. Manake kilichomgusa Yesu aachilie uponyaji kwa yule mgonjwa, sio mgonjwa, ila ni imani ya wale wagonjwa. I mean, wale waliombeba mgonjwa. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukapata kitu kwa sababu kuna mtu ameguswa, kuna mtu amesimama imara kwenye maombi kwa ajili yako. Mfano wa ushuhuda ni A.A. Allen. Alikuwa mlevi, alikuwa msumbufu, lakini alikuwa na kipaji cha kuimba. Kwa alipokuwa naimba, watu wengi, watoto wengi, vijana wengi walikuwa wanamfuata yeye, wanaacha kwenda kwenye ibada. Kwa kanisa moja la Kipentekoste likaamua kufunga na kuomba kwa ajili ya Allen. Wakamwomba Mungu, kama A.A. Allen haokoki, basi ninaomba umchukue, lakini sisi tunaomba aokoke. A.A. Allen akaokoka kwenye siku moja. Yaani Mungu akatengeneza mazingira mpaka A.A. Allen akapita kwenye ibada moja, akagusa na mahubiri, akabadilika, watu hawakuamini. Leo hiyo A.A. Allen amekuwa mtumishi mkubwa. Lakini pia utumishi wake mkubwa haukuanza hivi hivi. Alitamani aone zile ishara, maajabu na miujiza. Akaanza kufunga na kuomba ili aone ahadi ya Mungu, neno la Mungu linatimia. Kwa A.A. Allen alimuonyesha Mungu kiu. Kiu. Kwa hiyo kuna watu kwenye maisha Mungu anawaleta ili wasimame nawe kukutoa mahali. Ni sana sisi watumishi, mfano tunakuombea kwenye jambo fulani kwamba mniombeeni Mungu anipe hiki na hiki. Mtumishi anaomba, unapata. Maana yake hiyo ni sehemu ya tatu ya kupokea kitu kutoka kwa Mungu. Pale ambapo mtu, mtumishi au yeyote ambaye ana uhusiano na Mungu anasimama kwa ajili yako. Sasa mara nyingi watu ambao Mungu aliwachagua kupata kitu wana upendeleo fulani, ingawa hicho sio kigezo. Mfano, ukimchukua Rose Muhando ukamlinganisha na waimbaji wengine, utagundua kwamba kuna kitu cha ziada kwenye maisha ya Rose Muhando. Kuna kitu cha ziada kwenye utumishi wa Rose Muhando ambacho mwingine akitembelea hiyo neema tunampoteza muda sio mrefu. Kumbuka mfano, Rose Muhando alikuwa Muislamu, alikuwa anaumwa, akatokewa na Yesu kwenye maono usiku, akamwambia utanitumikia. Basi akaanza mdogo mdogo, mara Rose Muhando akawa mwimbaji wa Tanzania kwa taifa mpaka kimataifa.
Nini? Kuna neema iliyokuwa ndani yake ikimsapoti, maana yeye hakutuma maombi kwa Mungu, hakuonyesha kiu kwa Mungu, lakini ni Mungu aliyemchagua. Kwa Mungu aliyemchagua anampa hiyo neema. Lakini pia hiyo neema haikuzuii wewe kupotea, bali maana Mungu anafanya kazi na ile free will, bali anakupa wewe kwamba uendelee kuwa na nidhamu kwenye hicho alichokupa, maana amekupa akili ya kujua nini ni chema na kipi sio chema. Kama tu Adam na Eva walipokuwa kwenye bustani ya Eden, Mungu hakuwakataza kwa kuwashika mkono wasiende kwenye tunda la ujuzi wa mema na mabaya, wala hakuwawekea malaika mwenye kisu kama alivyofanya, mwenye upanga wa moto kama alivyofanya baada ya anguko. Kwa nini Mungu hakuweka ulinzi kabla hawajamkosea, akaja kuweka ulinzi baada ya kumkosea? Maana Mungu anataka kumpima mtu kwenye free will. Mungu akikupa Mungu, mfano nimtolee mfano Askofu Gwajima. Mfano Mungu amempa helikopta. Mungu haendi kumlazimisha Gwajima kwamba nimekupa helikopta, fanya mikutano ya Injili mpaka mahali ambako wengine hawezi akafika. Mungu amekupa free will kwamba unawezaje kutumia hicho alichokupa. Mungu amempa Askofu Gwajima pesa nyingi, lakini hawezi akamlazimisha kwamba hii pesa tenga fungu fulani wasaidie vijana wa makanisa mbalimbali ambao wanawitwa kumtumikia Mungu lakini hawana pesa. Fungua mipaka, acha kufanya huduma kuishia kwenye kanisa lako tu. Maana ufalme wa Mungu haupo kwenye kanisa, ufalme wa Mungu upo kwenye wokovu, upo kwenye neno, na eneo halina mipaka ya wokovu. Kwa hiyo Mungu haji kumwambia hivyo kumlazimisha, bali ni yeye anatumiaje free will yake, maarifa yake, muda wake kwa Mungu, anamsikiaje Mungu. Mungu kuna vitu haji kukukataza usifanye hiki. Kuna wakati anakusubiri akuone kwanza, akuone kwanza uamuzi wako kwanza kabla hajakukataza. Na kuna wakati Mungu hakukatazi kwa sababu anajua unachokifanya, unajua sio sahihi, ili umeamua kufanya. Kwa atakuja kukukumbusha baada ya kumaliza kufanya, kama alivyofanya kwa Daudi. Alimuona wakati anamtamani Bathsheba, mpaka alipokuwa anamuita Bathsheba, mpaka alipokuwa analala naye, mpaka alipobeba ujauzito, mpaka alipoamua kumuua mke wa Bathsheba, mke wa Uria. Yote hayo Mungu alikuwa anaona. Baada sasa ya kumaliza kumuua, ndo Mungu anatokea anamsemesha. Nini? Mungu ana tabia ya kumwacha mtu aongozwe na dhamiri yake. Kwa hiyo kuna vitu mfano kwenye tutaanza kuona sasa matokeo ya huduma yako. Mfano, nyimbo za Rose Muhando, nyimbo za Rose Muhando za mwanzoni huwezi ukazilinganisha na za sasa hivi. Mfano, nafurahia mateso yangu ujapoharibika mwili huu, napata mwingine kwa Baba. Yaani akiimba unamsikia Mungu ndani yake, unamsikia pia Mungu ndani yako. Nakuuliza shetani, umepata wapi mamlaka ya kudanganya akili za watu? Nipishe nipite, wewe ulimwasi Mungu, nipishe nipite. Kwa nini? Kuna vitu ataendelea kufanya kwa sababu ni Mungu alimuita, lakini kuna viwango hataendelea kufanya kwa sababu kuna namna hatembei kama na Mungu alivyomuita. Mtaanza kuona viwango hivyo baada ya mtu huyo kurudi. Kwa hiyo haijalishi ni Mungu alikuita. Mfano Askofu Gwajima alikuwa anaumwa miaka 7 miguu, Yesu akamtokea na akamponya na akamuita kumtumikia. Kwa yamkini Gwajima hakuwa na mpango kabisa hata kwamba atakuwa mtumishi wa Mungu, manake ni Mungu aliyemuita. Sasa haijalishi uliitwa na Mungu, haijalishi ulionyesha kiu kwa Mungu, Haijalishi ni watu walikuombea kwa Mungu, yote anachohitaji Mungu kuona kwako ni nidhamu ya kutembea naye, ni nidhamu ya kufanya kutoka kwake, unachosikia kutoka kwake. Ile tu umeanza kufanya kitu kwa sababu unaona una uwezo wa kukifanya, unaanza kuchengana na Mungu. Mwisho nihitimishe ya kwamba kuna vitu Mungu anaweza akakupa kwenye maisha yako, lakini visikufaidie kama hutavitumia au utavitumia si kama ipasavyo au kwa viwango vilivyotakiwa. Mfano, nikiwa chuo nilikuwa napenda sana kuimba tangu mwanzo, lakini nilikuwa siwezi kuimba kwa kufata key. Yaani nilikuwa sijui, hilo lilikuwa tatizo langu. Lakini kuna siku nikawa naumia watu ambavyo wanaongoza nyimbo hasa za kuabudu na kusifu pia. Lakini unashangaa mtu ana maisha yake machafu, ni mzinzi anajulikana, lakini bado ndo anayeshika maiki kuwaongozea. Hicho kitu kiliniumiza sana. Nikaingia kwenye maombi kumwambia Mungu, ninaomba unipe kuimba, nifundishe kuimba, ili na mimi niwe nawaimbisha watu na wapeleka uweponi. Nakumbuka siku moja, yani nikiwa ninaenda kwenye mazoezi, nikasikia uwepo ndani yangu. Kwanza no, ilikuwa niko mwaka wa pili sasa. Nimeingia mwaka wa pili. Nikaota ndoto Fanuel Sedekia ananifundisha kuimba. Baada ya muda kupita, siku moja naenda kwenye mazoezi na walikuwa wakinipanga kuimbisha, ninashindwa. Siku hiyo nikapewa wimbo, nikaimbisha vizuri. Mwalimu alikuwepo, Mwalimu Musa, akasema oh wow, Mwalimu Musa Mlelema akasema oh, akanipanga Jumapili nitaimbisha kwenye ibada ya chuo CCT. Basi hiyo siku, yani kuna uwepo unausikia ndani yako. Hiyo siku nikasimama kuimbisha. Nakumbuka wimbo ambao nilikuwa nimepewa kuimbisha ni ule wa Upendo Nkone, ule wa Baba yetu uliye mbinguni. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe. Basi ile nimeanza kuimba, wakashangaa huwa sijuagi kuingia kwenye key. Hiyo siku nikaingia vizuri. Lakini haikuishia tu hivyo, ni wimbo unajulikana, tulikuwa tunapenda kuimba, lakini hiyo siku nikashangaa watu wanalia, watu wanalia, uwepo wa Mungu ukashuka, na mimi naisikia ile flow ya Mungu ndani yangu. Tulipotoka nje, kila mtu ananishika mkono, anasema Musa, kumbe unajua kuimba. Hawajui ya kwamba yani imetokea tu. Kwa nini? Nilionyesha kiu kwa Mungu na Mungu akanipa. Lakini watu wengi hawanijui kwenye eneo hilo la uimbaji, mpaka pale ambapo labda nimekuwa kwenye mkutano na nimesikia ndani yangu kuimba. Kwa sababu gani? Sikuweka kipaumbele cha uimbaji, niliweka kipaumbele kwenye kutafuta roho za watu. Kwa Mungu hata kama amekupa kitu bado hakiwezi kukupa matokeo bila kukifanyia kazi. Mfano, nimekuja huku Marekani siku ya kuhitimisha ya sherehe, Waafrika tulipewa nafasi yetu ya kuimba. Nilipokuwa tunafanya mazoezi tena, nilifanya mazoezi siku mbili kabla ya hitimisho, nikashangaa ni waliotangulia kufanya mazoezi wananichagua mimi kusimama mbele kuongoza. Basi niliposimama hiyo siku kuongoza style tu, maana niliwaomba wanipe kuimba, ilo ikawa ni ngumu kwa sababu tayari walikuwa wameshapanga ratiba. Ile nimecheza, kila mmoja anashangaa na watu wakaanza kunifahamia kutoka hapo, mbona hufanani kama unaweza ukacheza nini? Kwa sababu ni vitu ambavyo ni Mungu alinipa, sio katika uwezo wangu. Kwa vinaweza visionekane katika namna nilivyo, lakini vinatokea pale unapokuwa umesimama kwenye nafasi yako. Watu wanaweza kushangaa unavyoongea na unavyoimba ni tofauti. Nini? Kwa sababu wakati ukiwa kwenye nafasi yako na uwepo wa Mungu, kinachopaleti ni Mungu.
Kwa hiyo kinachotufelisha watumishi wa Mungu leo kwa ajili ya kuihubiri Injili ni kwamba tumebaki wenyewe bila Mungu. Kinachosukuma unachokitoa kwenye maneno yako sio sauti yako, ila ni Mungu aliyebeba sauti yako. Na ili Mungu atembee kwenye sauti yako, lazima itokee huku kwenye kumtii. Unatembea sawa na yeye alivyokuita kwenye utumishi. Hiyo huduma yako inambeba sawa na yeye. Lakini pia hujaingiza ajenda ya siri. Mfano, watu wote ni wa Mungu, wa vijijini na wa mjini. Kama huduma yako itabeze tu mjini, Mungu anaanza kukudisqualify. Kwa sababu Mungu anataka wewe ukae chini, upange ratiba zako. Maana maandiko yamesema enendeni. Kwa wewe ndio unaamua kwenda. Lazima upange kwamba hapa vijijini naenda na wafikiaje walioko vijijini. Mfano, Mwalimu Christopher Mwakasege huduma yake kama ingekuwa tu kwamba sio kupanga kuzunguka mikoa yote, sehemu zile zile, maeneo yale, bali akapanga kwamba ni namna gani nawafikia watu mbalimbali, sehemu mbalimbali, ambako inawezekana wanatamani sio tu kunifata bali pia kuwafata. Inawezekana kungekuwa na matokeo makubwa. Na wakati mwingine watu wa Mungu, udhihirisho wa nguvu za Mungu na miujiza inapungua pale ambapo tunakuwa hatuugusi moyo wa Mungu. Miujiza siku mara nyingi haiji kwa sababu tu umeomba, haiji tu kwa sababu wewe ni mtumishi mkubwa, inakuja pale unapougusa moyo wa Mungu. Tunajiandaaje kuugusa moyo wa Mungu tunapoombea uamsho? Tunajiandaaje kuugusa moyo wa Mungu? Umejiandaaje kuwafikia watu ambao wanakufa vijijini huko bila kuisikia injili ya kweli, na unajiita ni mtumishi wa Mungu? Tunajiandaaje kukabiliana na haya mafundisho ya uongo yaliyoko leo? Maana kama maandiko alisema siku za mwisho kutakuwa na mafundisho ya mashetani, na kweli tunakubaliana kwamba tuko kwenye siku za mwisho. Uwe na uhakika haya mafundisho ya mashetani yapo, na wakati mwingine sisi wenyewe ndo tunayahubiri bila kujua. Nitakuja kusema juu ya mafundisho ya mashetani yaliyoko sasa hivi. Tunatakiwa tuamke watumishi wa Mungu, tuifanye kazi ya Mungu. Usisubiri watu wa kusapoti. Kuna siku moja niliamua, nilikuwa na mzigo wa kwenda Mwanundi, iko Shinyanga, kanisa moja la KKT, kufanya uamsho huko. Lakini watu nio watafuta wanipe sapoti, hawakunipa, na nilikuwa nahitaji niwe na simu ili nisaidie mawasiliano. Nilichoamua, nilienda. Nimeenda ile navuka mto, nimekaribia hicho kijiji, simu yangu ikadumbukia kwenye maji. Bado haikunizuia mimi kuhubiri Injili. Nikafanya Injili na uamsho, nilikuwa naonyesha pia sinema. Kanisa likaongezeka, ujenzi ukaanza, ambapo msingi umejengwa miaka 8 ukaanza. Mungu akainua mtu ambaye ni Mromani. Maana kwa utumishi wangu huwa ninaamini, siamini katika madhehebu, naamini katika moyo wa mtu anavyompenda Mungu. Kanisa likaanza kujengwa. Nini? Nilipochukua hatua ya kwenda, ndo Mungu alipoanza kufungua milango. Mungu alikuja kunipa simu nyingine kwa namna ajabu. Mtumishi mmoja, mchungaji wa KKT Maswa, akaniita kwenda kuhubiri angalau wiki moja kabla sijarudi. Nikiwa ninahubiri, kuna dada mmoja akaguswa ndani yake kunipa 200,000 ili nisaidie kwenye utumishi wangu. Kwa kuna vitu Mungu anafanya kwa sababu umeonyesha kiu. Mungu atusaidie kuwa na kiu ya kuiamsha Injili. Tanzania imekufa. Watumishi wengi ambao tunaona ni wakubwa siku hizi hawahubiri Injili inayotakiwa. Wako bize kuwafundisha watu namna ya kubarikiwa, nguvu ya sadaka. Wanasahau ya kwamba sadaka haina nafasi kwenye kumkomboa mtu. Ndio maana Yesu, maandiko anasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kinachomtenga mwanadamu na Mungu, kinachomtenga mwanadamu na mafanikio yake, sio sadaka, sio alivyonavyo anavyoshindwa kuvitoa kwa Mungu, bali dhambi. Kwa hiyo anayeweza kuiondoa dhambi ni Yesu.
Na kinachofanya dhambi ikae mbali ni uhusiano na Yesu. Kwa hiyo pale ambapo tunaanza kuingiza mafundisho ya sadaka kwenye ukombozi, tunaanza kuitoa nafasi ya Yesu na kuleta nafasi ya vitu ambavyo havina nafasi. Haya, maandiko yameweka wazi kwa habari ya Paulo aliwakemea watu walioanza kuita mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Paulo. Leo hii tumerudi, shetani amerudi kwa design ile ile ila kwa kificho, baba wa kiroho. Mimi ni wa, mfano kuna mtu anajiita kabisa kwamba mimi naitwa DDD DCK fulani fulani Askofu Dickson Kabigumila. Kwa nini kwenye Biblia tuone watu wakibadilisha majina yao na kujiita majina watumishi waliowahubiria? Kwa nini Paulo alikataa kwa habari ya kuwa kwamba mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Apolo? Leo hii mtu anakuuliza wewe baba yako wa kiroho ni nani? Kwa nini utake kujua baba yangu wa kiroho? Kwa nini usitake kujua maisha yangu na uhusiano wangu na Mungu? Kwa kuna vitu ambavyo mfano baba wa kiroho inaweza sio shida, lakini vile ambavyo shetani anaviingiza kwenye ubaba wa kiroho, ndiyo maana uhusiano wetu na Mungu, udhihirisho wa nguvu za Mungu umezidi kupungua. Tunahitaji kusimama tena. Mwenyezi Mungu, asante. Ninaomba neema yako itokayo kwako. Tusaidie turudi kwako Mungu wetu aliye hai. Tusimame tena. Maana kuna vitu utatupa hata tusipoomba ikiwa tunatembea na wewe sawa. Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja aliyesikia ujumbe huu, mpe neema ya kutembea na wewe, mpe neema ya kukushika wewe. Kwa Yesu Kristo ninaomba, amen. Mungu atupe kusimama tena.